Naam, hujambo na karibu mtazamaji wa Bwigane TV. Tuzungumze yale ya kimichezo yanayojiri hapa nchini Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Leo tuko na mchambuzi lakini pia mtangazaji kutoka shirika la utangazaji Tanzania TBC, NAZARETH UPETE. Tutaongea naye mambo mengi kuhusiana na soka. Ukumbuke ligi imeshaanza, mechi za kimataifa ndo kama hivyo. Kesho Young Africans wanacheza dhidi ya Asas ya kule nchini Djibouti. Mambo yamekaa namna gani? Nipo naye hapa Upete kwa ajili ya kupiga naye story mbili tatu kuelekea mchezo huo na mengine mengi zaidi ya kimichezo. Endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na YouTube kwa jina moja la Bwigane TV. Mambo vipi?
Alhamdulillah.
Kwema?
Shwari.
Mbona kinyonge rafiki yangu?
Hamna, nipo sawa.
Msimu mpya, mambo mapya.
Ah, kabisa, muhimu sana. Yaani huwezi ukawa na unaishi kwenye nyumba ya kupanga hiyo hiyo kila mwaka kana kwamba wewe ndio umeijenga. Hamna, inabidi ubadilishe badilishe. Yeah.
Sawa bwana, tumeona msimu mpya umeanza tayari. Klabu ya soka ya Simba wamecheza mechi ya kwanza, lakini Young Africans wao wanajiandaa na mchezo wa kimataifa dhidi ya Asas kutokea nchini Djibouti, na tayari tumewasikia makocha wa pande zote mbili wakizungumza. Kocha wa Asas amesema kwamba wao bado ni wageni, lakini Young Africans wana uzoefu. Hii kwanza, kauli ya makocha hawa wawili inakupa tafsiri gani kuelekea mchezo wa kesho kati ya Young Africans dhidi ya Asas?
Amezungumza ukweli ulio wazi. Yaani hakuna sehemu ambayo ni muongo mmoja tu ambaye anaweza kaja akasema kwamba Asas wana nafasi kubwa ya kushinda kwenye mchezo huu, kwa sababu ukiangalia quality ya wachezaji wao, ukiangalia mazingira wanayokuja kucheza, kwa maana ya home feeling factor wanaikosa, wapo kwenye discomfort zone, wapo kwenye comfort zone ya Yanga. Itakuwa ni mastaajabu makubwa kama Young Africans ataondoshwa kwenye michuano, itakuwa ni mastaajabu makubwa. Lakini pia amezungumza kwa sababu anajua level ya wachezaji wake, quality yao, lakini pia namna gani ambavyo wachezaji wake hawezi ku maintain kukimbizana na hizo pressure za mechi yenyewe. Ni mechi ngumu kwao, ni mechi nzito, ni mechi ambayo tension yake haiwezi kuzungumzwa kiwepesi hivyo. Kila mmoja angetamani kuwa na wakati mzuri kwenye mchezo, kila mmoja angetamani kuwa sehemu ya kushinda mchezo. Kwa hiyo ukitazama mazingira yote, hakuna sehemu ambayo yeye inamfavor sana kuelekea kwenye mechi hii. Ni mastaajabu tu ya mpira ndio ambaye anaweza kaamua, otherwise kwa performance wise hapana.
Lakini pia kauli nyingine ambayo ameisema ni kwamba wachezaji wake wa timu ya Asas wengi ni mashabiki wa timu zetu hizi Simba pamoja na Yanga, ameweka wazi pale. Unadhani hii inaweza ikawa na faida kwa kiasi gani kwa Young Africans kuelekea mchezo huo, lakini pia inaweza ikawa ni hasara kwa kiasi gani kwa Asas ambao wanakuja kucheza na Yanga?
Hawana hasara kwa sababu wachezaji mashabiki wa Yanga ama wa Simba watatamani wapambane ili wapate nafasi ya kusajiliwa ligi ya bara. Yaani ndio ukweli usiopingika kwamba kwenye ukanda huu karibu kila mchezaji ana dream kuja kucheza kwenye ligi ya bara. Kwa hiyo hakuna excuse pindi wanapofika kwenye mechi kama hizo, watajitahidi wapambane, waonekane, waoneshe uwezo wao, wasajiliwe huku. The rest ni stories tu ambazo zinaendelea. Ni ukweli usiopingika pia. Mpira wa Afrika Mashariki na Kati upo mikononi mwa Simba na Yanga. Kwa hiyo ukushangaa nahodha kusema kwamba wana wachezaji wengi mashabiki wa Yanga, alafu baadaye akaja akasema kwamba wapo pia wa Simba. Kwa hiyo ushangai kitu kama hicho, kwa sababu mara zote ni sides mbili ambazo zimeamua kujitenga na mpira wa watu wengi. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo ni raising point ya timu hizi, na nafikiri vimekuwa na faida kubwa kwa upande wao Simba na Yanga wanapokutana na timu za namna hii, kwa sababu mara zote wao wanakuwa kwenye comfort zone ambao wanakuwa comfortable. Yanga kwa Chamazi anacheza very comfortable pengine kuliko hata kwa Mkapa. Kwa hiyo sioni sehemu yoyote ambayo inaweza kumsumbua na sioni ugeni wowote kuelekea kwenye mchezo.
Sawa. Tukiangazia kikosi cha Young Africans tuliona katika mechi mbili walizocheza kule mkoani Tanga, mechi ya kwanza waliibuka na ushindi wa mabao 2-0, lakini mechi ya pili ikamalizika kwa sare ya bila kufungana, wakapoteza ngao mbele ya mtani wake Simba. Unadhani kupoteza ngao pamoja na kwamba wamepoteza ngao kule Tanga, hii inaweza ikawa imewashusha morali kwa kiasi gani kuelekea michuano ya kimataifa na msimu mpya kwa ujumla?
Sidhani kama itawashusha morali kwa sababu hawakupoteza kwa kucheza vibaya. Walipoteza kwa kutofunga penalty. Kwenye mikwaju ya penalty hawakuwa bora, walikuwa bora kwenye mchezo. Kwa hiyo na mara nyingi timu inayocheza vizuri kwenye dakika 90 huwa na wakati mgumu sana kwenye mikwaju ya penalty. Kwa hiyo sidhani kama inaweza kuwa imeathiri kitu chochote kuelekea kwenye msimu mpya, bali ni mindset tu ya wachezaji wa Yanga itakavyokuwa wameandaliwa namna gani kuelekea kwenye mchezo wenyewe na namna gani ambavyo wanaweza kawa wanakuja Kutoa message ya kile ambacho kimetokea, kwa sababu mashabiki wanapokuunga mkono siku ambayo wanapoteza, wamekupa deni kuelekea kwenye mechi inayofuata.
Sawa, Simba wamecheza mechi ya kwanza dhidi ya Mtibwa, wameshinda kwa mabao 4-2, lakini watu wamekuwa wakizungumza mambo mengi kuhusiana na safu ya ulinzi ya klabu ya Simba ambayo ilifanya makosa mawili wakaadhibiwa na mtu mmoja, tena ni ndani ya muda mfupi. Wewe kwa upande wako ukiangalia ukuta wa Che Malone pamoja na Kennedy Juma kipindi ambacho Henock Inonga yupo kwenye majeruhi, unadhani ukuta wa Simba ni wapi ambapo unakosea? Kwa sababu maneno pia yamekuwa ni mengi kwa mashabiki na watu wengine wa soka.
Sio ishu ya ukuta, ni ishu ya siku mbaya kazini ya Che Malone, kwa sababu goli la kwanza ana commit kwa makosa binafsi, goli la pili ni yeye pia, kwa sababu ameenda kuachia pasi mbovu akiwa mbele, ile pasi kanaswa na yeye yupo mbele, hawezi kurudi kucheza ule mpira, jamaa anapata goli la pili. Nafikiri ni makosa ambayo yalikuwepo, lakini mimi ni mtu ambaye sipendi sana kuzungumzia kama ile ni mistake ya timu, ni mistake ya mchezaji. Na mistake ya mchezaji inasahihishwa na mchezaji mwenyewe. Yule ni mchezaji professional, mchezaji mkubwa, ameshacheza mpaka timu ya taifa the Indomitable Lions. Kwa hiyo hakuna sehemu ambayo utaona ni upya mkubwa wa makosa yale. Anajua kama amefanya kosa na anajua kuna namna za kuhandle makosa kama yale. Kwa hiyo kitu kizuri ni kwamba kimekuja katika wakati mwafaka ambao hawajafika kwenye mechi za ushindani mkubwa wa kiwango kile ambacho ukifanya mistake kama zile zinaweza kukutupa nje ya mashindano. Nafikiri akirejea Inonga akaungana na yeye mwenyewe Che Malone, wote wanazungumza Kifaransa, ni rahisi zaidi kwenye communication.
Sawa, pamoja na kwamba Simba wamechukua ubingwa wa ngao ya jamii, lakini watu walikuwa na wasiwasi, wanasema kwamba kwa kiwango ambacho timu yao imekuwa ikicheza, lakini pamoja na usajili ambao imefanya, ni kama watu hawaridhishwi hivi na mwenendo wa timu hii. Labda ina maana gani au inakupa tafsiri gani kuelekea mechi hizi ambazo zinafuatia?
Ukitazama namna ambavyo Robertinho anaichagua timu yake na namna anavyofanya substitutions, ni wazi kwamba kuna sehemu bado panapelea. Yaani kuna sehemu sina hakika kama ni kutokuwajua wachezaji ama pre-season yake hakuifanya kikamilifu, kwa sababu maana ya kufanya pre-season kwa muda mrefu vile ni wewe kwenda kuwajua wachezaji tabia, hulka na moods na kila kitu. Lakini mwalimu anawachezesha wachezaji ambao sometimes unajiuliza ni kama anafanya majaribio ama anafanya nini, timu inakuwa disorganized ndani ya kiwanja. Ni vitu ambavyo nategemea kwa timu ambayo imeanza kujenga upya, lakini kwa sababu first 11 yake ni ile ile ambayo haijabadilika sana, wameingia wachezaji wawili ama watatu tu kwenye kikosi cha kwanza. Sioni kama ni muda mzuri sana wa kuweza kumlaumu yeye peke yake, bali ni muda wa kumpa subra na kumpa muda aiunganishe vizuri timu. Lakini anapaswa kujua kwamba wachezaji kuwajua haichukui muda mrefu, yeye kama mwalimu tactical, na anayo nafasi ya kuweza kurekebisha hicho kabla mambo hayajawa makubwa.
Sawa, tumalizie na hii ya michuano ya kimataifa ambayo Young Africans kesho wanacheza. Azam tayari wapo nchini Ethiopia, lakini Singida jana wameibuka na ushindi wa mabao 4-1 dhidi ya JKU. Lakini KMKM wao wakapoteza kwa mabao 2-1. Labda unaziona wapi timu zetu hizi kwenye michuano ya kimataifa msimu huu, hatua ya makundi ama baada, au zinaweza zikafuzu hadi kwenda hatua nyingine zaidi?
Azam FC akishinda kule dhidi ya Fasil Kenema atakutana na Club Africain probably. Ukija kwa Singida Fountain Gate FC anaweza akakutana na Future, timu bora currently kwenye ligi ya Misri kuliko Pyramids, kuliko Zamalek. Nafikiri baada ya Ahly wao ndo wanaofuata kwa ubora kwa currently, sio yes, yani on time. Ukija kwa Young Africans akitoka hapa anakutana na El Merreikh ama Otoho. Ukija kwa Simba, Power Dynamos na African Stars. Simba njia yake ni nyeupe. Yes, yani njia yake haina mgogoro mwingi. Young Africa anakutana na timu ambayo currently haipo vyema ila ina experience ya mashindano, El Merreikh. Ni timu ngumu, ni timu nzuri, ni timu ambayo imepoteza ule ubora wake, sio kama ile ya kina Alan Watende Wanga, kina Serge Pascal Wawa, lakini bado timu yenye ladha ya ushindani bado inayo. Ukija kwa Singida dhidi ya Future, Ni mechi ngumu sana kwa upande wao, kusema ule ukweli. Future, kwa wale ambao hawafahamu, kwenye ligi ya Misri msimu uliopita alishika nafasi ya tatu. Alikuwa kwenye kiwango bora sana. Misimu miwili mfululizo ame maintain kuingia kwenye top 5. Ni timu ambayo ushindani wake, ukumbuke pia imetoka kucheza mpaka mtoano wa robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo wana sababu nyingi za kuwa pale walipo na wana sababu nyingi za kuwa na ubora ambao tulikuwa tunautarajia. Lakini pia ukija kwa Azam FC dhidi ya Fasil Kenema, ambapo hapo sipapigii sana hesabu kwa sababu Fasil Kenema sio timu ngumu ya kiwango hicho. Ni timu nzuri nzuri tu, lakini sio ngumu ya kiwango hicho kwa Azam. Lakini pale kwa klabu Africain, kwa namna walivyocheza kwenye hizi mechi kadhaa, inahitaji moyo na inahitaji marekebisho ya haraka ili Azam aweze kufikia level ile ya ubora ambao watu wengi tulikuwa tunamtarajia. Otherwise bado ana mechi ngumu na anaweza kawa na mazingira ambayo sio ya kuridhisha sana. Kuhusu KMKM, ni Mungu tu. Ni Mungu tu peke yake ndo anaweza kupindua ile miujiza. Otherwise sisi wengine wanadamu ni ngumu. Yaani ukisikia mtu anasema anamwachia Mungu ndo kwenye matokeo kama yale, kwa sababu ashapoteza 2-1 akawa nyumbani. Tena katika mechi ambayo St George walikuwa wanakosa wachezaji wawili. What if wakawa na kikosi chao chote cha kwanza? What if yeye anaenda ugenini? Ni mazingira magumu, na bahati nzuri mimi naifahamu vizuri sana KMKM. Wataenda kupambana, wana spirit nzuri ya upambanaji, lakini sione ushindani mkubwa kutoka kwao kwenda kwenye hatua inayofuata.
Umeona pia taarifa za nyota wa klabu ya Simba, nyota mpya Aubin Kramo, kuhusiana na majeraha yake ambayo amekuwa akiyapata kabla ya mechi. Wanasema kwamba anafanya mazoezi vizuri, lakini ikifikia muda wa mechi ni kama anahisi homa fulani hivi ambayo haieleweki, lakini baada ya dakika 90 ile homa inapotea. Hii kauli kwanza, hii taarifa kwanza wewe uliipokeaje na unadhani labda tatizo ni nini hapa?
Hili jipya. Mpira mgumu sana. Watu waliocheza mpira wanaweza kanielewa haraka, lakini Alwatan huyo Alwatan ana shida zake. Watu waliocheza mpira wanaweza kaelewa haraka mchezaji anapozungumza vile, lakini kwa sisi watazamaji zaidi inahitaji moyo kidogo kuweza kuelewa, kwa sababu yani inawezekana ni kitete cha mechi, sijui, inawezekana ni mazingira mapya, anapata wakati mgumu kuizoea mechi, tension ya mechi imekuwa kubwa.
Watu wanakuambia kwamba au ni misumari wanasema.
Misumari?
Wanasema watu
Sifahamu, lakini
kwa experience ya kiuchezaji, kwa sababu wewe umecheza mpira na bado unacheza mpaka sasa. Hizo kauli kama hizo huwa zipo kwenye michezo.
Ya, kwa kweli yani huwa inatokea sana. Kwa mimi wakati nacheza ligi ya mkoa wa Iringa mwaka 2015, kuna siku ambayo nimeamka vizuri tu, imefika kama saa 8 hivi nikaanza kusikia kama naumwa mafua, flu kali mno, yani mafua hata siwezi, nahisi kizunguzungu kabisa. Lakini baada ya mechi tu kumalizika nikawa sawa kabisa na sikuona kama nilikuwa hata naumwa mafua. Basi mimi namuelewa, huwa zipo sana hizo mambo, na mimi nakumbuka baada ya siku ile kuna mtu mmoja kabla ya mechi alinitania akasema, mechi ya kesho wewe uchezi. Umekuwa ukicheza sana, mimi nataka ucheze. Nikamwambia, ah, bwana, acha masiara yako. Ilikuwa kama tunazungumza utani eh. Lakini kweli ilipofika muda wa mechi sikucheza, alafu jamaa kaniambia, nilikwambia bado mtoto mdogo. Nikasema ah, basi. Lakini huwa sijui alikuwa na maana gani, mimi sifahamu sana, lakini probably huwa inatokea sana hivyo vitu. Na kuna mchezaji mwingine pia nishawahi kumsikia anaumwa, lakini daktari haoni ugonjwa wote. Hicho ni kitu cha kawaida sana kwenye mpira wa miguu. Kuna wakati wewe unajisikia kama unaumwa, lakini daktari anakupima anakuambia hamna kitu. Kwa hiyo sijui kama ni huyo, lakini nafikiri muhimu ni kuona namna gani ambavyo timu inaweza kuwa fit yote, lakini Aubin Kramo is one of the best talents ambazo akicheza tu mechi kadhaa anaweza kawa ni superstar.
Kwa hiyo kwamba watu walimuona, kwa sababu sisi hapa hatujamuona akicheza kwenye mechi, tumemuona tu kwenye highlights mechi za kirafiki kule nchini Uturuki, lakini kwenye mechi za ushindani hapa hatujamuona. Tayari watu wameshamuona.
Inawezekana. Watu si wanakuona tu kuanzia mazoezini hivyo, watu wakikuona tu, lakini pia wengine wanafahamu taarifa zako. Kwa hiyo unaweza ukashangaa, na wakati mwingine huwa inatokea kwenye warm up tu, unashangaa unapasha warm up, unapasha Umeenda umeteguka goti kidogo limevimba, huwezi hata kucheza. So hiyo linahitaji operation, linatunga usaha au maji. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira wa miguu, lakini mimi binafsi nabaki kuwa mtazamaji zaidi na msikilizaji zaidi kwa kile kinachoendelea. Naamini mchezaji mwenyewe anaweza kawa anafahamu nini cha kufanya kwenye wakati kama huu.
Sawa, tumalizie kwa Leandre Willy Essomba Onana. Tayari ameshaonyesha kwamba analijua lango akiwa analijua lango, ameshafunga mabao mawili mpaka sasa, sawa na Fabrice Ngoma. Walifunga kwenye Simba Day, lakini kwenye mechi dhidi ya Mtibwa pia wakafunga. Wachezaji watatu walihusika kwenye mabao siku ya mechi dhidi ya Mtibwa, ikiwemo Luis Jose Miquissone akiwa ametoa assist ya goli la 4 alilofunga Clatous Chama. Hii inaashiria nini kwa usajili mpya ambao Simba imeufanya? Inatoa ishara gani kuelekea msimu huu?
Story ya Simba kufunga magoli sio mpya. Yaani Simba imeshazoea kufunga magoli. Last season walikuwa na timu iliyoongoza kwa kufunga magoli mengi. So kufunga kwa Simba sio story. Story ni namna wanavyo maintain game after game. Na ndio maana ukitazama wachezaji walioongezwa wamekuja kuongeza kile ambacho Simba walikuwa wanakihitaji. Tayari walikuwa wanakifanya, lakini walikuwa pengine wanahitaji improvement, ni kuongeza kutoka pale palipokuwa bora uongeze zaidi. Wachezaji wapya wamekuja na hicho kitu. Ni faida kwa Simba, lakini haitakuwa story kubwa Simba kushinda, kwa sababu Simba tayari alikuwa anashinda hizo 4, alikuwa anashinda 3, alikuwa anashinda mpaka 7, lakini yeye pia anaruhusu magoli. Nafikiri hii 4-2 ndio ambayo inaweza ikawa inawafikirisha watu, kwa sababu maana ya kushinda 4 ni kwamba wewe usiruhusu goli ama uone timu inacheza kwa discipline gani kwenye safu ya ulinzi. Kwa hiyo kama bado unaweza kuruhusu magoli mawili na kukoswa koswa juu, ni wazi kwamba bado kuna shida kwenye eneo la safu ya ulinzi.
Upete, mimi nikushukuru sana.
Shukrani pia.
Naam, huyo ni NAZARETH Upete, mwamba kabisa kutokea shirika la utangazaji Tanzania TBC, akizungumza nami kuhusiana na masuala mbalimbali ya kisoka. Umemsikia hapo akizungumzia masuala ya mechi ya kimataifa ya Young Africans dhidi ya Asas, lakini pia Azam FC, Singida Big Stars, nafasi ya Simba pia kwenye michuano ya kimataifa na timu zetu za Tanzania kwa ujumla, bila kusahau sakata la nyota mpya wa klabu ya soka ya Simba Aubin Kramo, winga huyu wa kimataifa wa Ivory Coast, ambaye taarifa zake za kidaktari zimetoka ni kwamba huwa anapata matatizo wakati wa mechi, lakini mengi zaidi umeyasikia ndani hapo kwenye video hii. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na YouTube kwa jina moja la Bwigane TV. Enjoy.